Karibu katika Saa ya Bahari ya Ayin Safi. Na naibu rais wa Kenya aliyeng'olewa madarakani Rigathi Gachagua ameishambulia serikali ya bosi wake wa zamani Rais William Ruto, akisema ameziba masikio kwa vilio vya watu walioichagua, akisisitiza kuwa hatimaye ataondolewa lawama zote alizobambikiziwa alipoondolewa mamlakani. Bwana Gachagua amesema kuwa moja ya madai ya kuondolewa kwake madarakani ni kuhujumu serikali kwa kumwambia Rais William Ruto ukweli kuhusu dili za bilionea wa India Adani ambao hatimaye umetimia. Majuzi Rais wa Kenya William Ruto aliamuru kufutwa mchakato wa ununuzi ambao ulitarajiwa kukabidhi udhibiti wa uwanja wa ndege wa nchi hiyo kwa kampuni ya India ya Adani Group baada ya mwanzilishi wa kampuni hiyo kufunguliwa mashtaka nchini Marekani. Chini ya mpango huo wenye thamani ya karibu dola bilioni 2, Adani Group ilipaswa kuongeza njia ya pili ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na kuboresha kituo cha abiria mkabala wa kukodishwa uwanja huo kwa miaka 30. Itakumbukwa kuwa mwezi Septemba mwaka huu, mamia ya abiria walikwama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi wakati muungano wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege vya Kenya KAU walipoanzisha mgomo wa kupinga mpango wa serikali wa kukodisha uwanja huo kwa kampuni ya Adani Group ya India. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi.